Tusikate tamaa kwa maneno mazuri haya yaliyozungumzwa, tusikate tamaa. Tusikate tamaa kwa madhambi mengi tuliyoyafanya. Leo kikao kijacho inshallah kheri, tubadilishe nia. Tukikaa kwa kikao hiki, hata kama tuna rekodi na kurekodiwa, weka nia ya muda mchache kabisa. Hatuwezi kuweka nia ya itikafu kwa sababu si msikitini hapa, lakini tuweke nia ya kukaa kikao cha kheri, kwa sababu Mtume alipita njiani tu akawaona masahaba wananong'ona, wanaongea, akawauliza malladhi ajlasakum fi hadha almakan, kwa nini mmekaa hapa? Akaambia natadhakar wanashkuru Allah, tunataja taja mambo ya Mungu na kumshukuru na kutaja neema kama si tunavyofanya hivi sasa. Mtume asema Allahumma ajlasakum illa hadha, mnaweza kuniapia kwa Mungu hamjakaa isipokuwa ili ili tu. Wasema wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulallah, sisi hatujakaa katika kikao hiki isipokuwa ni hili tu. Mtume akasema sijakuapisheni kwamba kaituhmatul lakum, nikupeni tuhuma, nikupeni mashambulizi kwamba mnanidanganya. Walakin laqad atani Jibril, lakini muda mchache alinijia mimi Jibril, akanaambia Jibril, inna Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi, Mwenyezi Mungu anajibahi, Mwenyezi Mungu anajitapa na kujifaharisha mbele ya malaika zake kwa kukaa kwenu hapa. Sasa nikataka kujua mnafanya nini mpaka kiasi hiki. Kisha Mtume akaambia qumu maghfuru lakum qad buddila sayyatikum alhasanat, nyote hapa kwa kukaa kikao hiki ondokeni walozini, wajue kwamba yale mazinia yao, ile zinaa yao imebadilishwa kufanywa kheri. Yani huwezi amini haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumu maghfuru lakum, mlokula riba kwa kukaa tu, hata hapa sasa hivi ndo maneno yalivyo, simameni mshasamehewa riba. Mlozini jana tu, wallahi, simameni mshasamehewa zinaa zenu, masengenyo yenu, sijui ushirikina wenu, dhambi zenu, kuswali kivivu kwenu, kila maovu yote. Kisha baada ya kusamehewa, kad buddila sayatikumul hasanati, yale maovu yenu yamebadilishwa yamekuwa mema. Usishangae siku hizo za mwisho unaambiwa shika huu mlima wa dhahabu, ingia nao peponi. Ukauliza huu wa nini? Sasa ulifanya liwati wewe. Inna Allaha ghafurur rahim. Mpaka mmoja akamwambia ya Rasulallah, mwingine bwana hajaja ishu ya haya maneno, sio mambo yake haya. Pengine kuna mtu anamdai, kajichomeka chomeka tu, si mambo yake kabisa. Tena anavyoona anaongea Dr. Sule, kichwa kinamuuma, amalizi mimi nipe mzigo nisepe, si mambo yake. Mtume asema na huyo pia. Angalieni fadhila za Mwenyezi Mungu. Na huyo pia kutia mguu wake tu, hata kama kakaa kwa kinafiki, naye pia vile vile amepata fadhila hizi. Hebu angalieni jamanini. Ndo Amira al-Mu'minina Umar, mtoto wake wa kike huyu, mke wake kuambiwa amezaa baby girl, akaambia mke wake zayyiniha, hebu mpambe huyu mtoto, mvalishe nguo nzuri, alafu tafuta a'la al-atur au ajmal al-atur, ile perfume kali mpambe, nataka nimpeleke kwa wajomba zake na shangazi zake wakaone binti wa Umar. Na huyu bwana alikuwa na roho ngumu sana, manake mke wake kuzaa mtoto wa kike, kaona Umar huyu atachinja, kampeleka kwa dada zake, akalelewa kwa siri siri, kisha akakuwa kabinti fulani hivi jaria. Alipofika umri fulani hivi akawa nyumba ya jirani anacheza. Umar akaona kuna vitoto vidogo lakini vizuri vya sura, kitoto kitakuwa kitakimbiza mtaa, basi we mtoto njoo, anakipa peremende, kumbe hajui ni binti yake, anakipa chocolate. Mama si akajua baba kishakolea, akaambia Umar, vipi mbona mtoto? Ambia walozaa bwana wamezaa, kuna watu wanazaa bwana. Akaambia sasa huyu unamjua Ibnatik, huyu ndio yule binti yako nilivyoona mimi nimezaa mtoto wa kike, nikakwambia nishamaliza mwenyewe, nikaona nikamlee.
Kumbe kashakasirika muda huo sana. Kaambia hii kazi nzuri sana umefanya. Sasa zainiha, mrembe, mtie na zile heleni na wanja aludi, nimpeleke huko wakaone. Kisha alivyoondoka naye kabeba sururu, kachimba shimo kubwa, aka tena angalia sasa, kwa sababu alikuwa na ndevu nyingi. Mchanga unamwingia katika ndevu, kile kitoto kinamfanyia babake ikram, kinatoa ule mchanga. Wewe toa mchanga, utaiona hali itakavyokuwa. Pale pale akamzika akiwa hai binti yake. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt. Watoto wa kike hao walifanyiwa unyama sana zama hizo. Walikuwa sema mwanamke hana faida, ana faida mbili, hasara. Anasubiri mtu akifa aliye mwage machozi, na jambo jingine omba omba. Anarudi kwa mke wake, mke auliza yuko wapi mwanangu? Ambia ishakwisha habari yake. Za watoto wa kiume mpate faida bwana. Sasa huyu alikuwa akitoka kwenye makawanda kama haya, vikazi kama hivi, alikuwa anashangilia pia kelele. Ambia wewe Umar vipi? Ambia ama mimi kabla ya kusilimu nilikuwa na mabaya mengi sana. Yaani ukiuliza hii nchi ya Maka mtu mbaya ni mimi Umar. Na ni kweli tarehe zinaonesha hivi. Wakati wa Alhamisi Mtume anaomba dua, Allahumma hdi amrain, Amr bin Hisham au Umar ibn al-Khattab. Mungu kati ya watu wawili mmoja wao mpe Uislamu, imma Abu Jahali, kwa sababu kana ra'ayuhu masmu, anasikilizwa akisema watu wanatii tu. Hata vita vya Badri watu wameona msafara ushanusurika, asema tusitafute makubwa, tunachotaka sisi ni mali. Tumeambia inna mwalukum adraktumuha Muhammad, Muhammad keshachukua mali zenu, msafara umekuja, mali zimo, turudini tukale mali. Lakini Abu Jahali alisema tu, yalla nakhruj nughanna al-aswat wa nashrab al-khumur, twendeni tukachinje sana, tunywe pombe sana, wanawake wakatike viuno hapo Badri, ili Muhammad akiona jeshi letu aone sisi hatuna mchezo, siku nyingine atatukorofisha, atujue sisi mabwana wakubwa. Fajamaa Allahu bainahum wa baina aduwihim bighairi mi'ad, hapo ndo wakakutanishwa na maadui bila ya ahadi, na alikufa vita hivyo hivyo Abu Jahali. Lakini kwa nini watu hawakurudi? Kwa sababu rai yake, mpaka akaitwa Abal Hikma, mwenye hekima. Yani mtu akiwa hataki kwenda vitani, basi anapelekewa kesi hiyo Abu Jahali. Fulani hataki kwenda vitani, ambie basi mwacheni. Ananua ile cheteso na aludi, anasema shikeni hivi. Cha nini? Ambie mpelekeni, mkifika mwambieni Abu Jahali anasema hivi, jifukize, unukie, usubiri wanaume warudi katika vita, si tunatoka. Waarabu hataki kudharauliwa. Muda huo huo, hebu nipe panga langu mimi nijifukize, mimi mwanamke, mambo gani haya? Lazima atoke. Sasa kuitwa Abal Hikma, mwenye hekima, hana hekima yoyote wala busara, ila ukihitaji fatwa yoyote, matusi yoyote ya kumkera mtume pale yamejaa, ukifika utapewa fatwa hizo. Sasa mtume anaomba dua, yupi utampa hidaya kati ya hao wawili? Angalia, mmoja ananyanyua mkono asema, ya Rasulallah, ilan ni fil mustakbali. Wanasema lan yuslima Umara hata yuslima khimaru al-Khattab. Si tunakuambia hiyo dua usipate tabu, hawezi kusilimu Umar bin Khattabi, labda Abu Jahali, labda wakisilimu punda wa babake mzee Khattabi, huyu mwamba ndo atasilimu huyu. Mwaka wa 5 wa Islam, faaslama Umar wa Hamza faazza Allahu alislam bisababihim. Yeye na Hamza mwaka mmoja wakasilimu, mwaka wa 5 Mungu akautia nguvu Uislamu, mpaka mtume akasema lianna Allaha wadaa alhaqun ala lisani Umar kana yantiqu biha, Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Umar, anazungumza kwa haki hizo. Qur'ani maneno mengi yameshuka kwa utasiwa. Hata hii aya iliyozungumziwa hapa, innamal khamru wal maisir, ulimi wa Umar tu. Aliona watu wanasali, wanasalishana wamelewa, mpaka mtu anasalisha watu swalatul fajri rakaa 4 kwa sababu ya ulevi, kisha anasema niongeze rakaa au zinatosha? Akasema la zadana Allahu amthalik, Mungu asitupe watu kama wewe. Afu asema Allahumma anzil fil khamri bayanan shafia, Mungu teremsha aya inaokomeleza ulevi moja kwa moja, Ikashuka innamal khamru wal maisiri, hizo kamari hivyo. Sasa huyu alikuwa akitoka kwenye vikao kama hivi, anashangilia, anasema, anafurahi kutoka vikao kama hivi ambavyo vimeisha maneno ya dini. Anaulizwa, kwa nini unafurahi? Akasema, mimi nina thawabu nyingi kuliko nyote, kwa sababu mimi nilikuwa na mabaya mengi katika jahilia. Ikiwa kad buddila sayyatikum alhasanati, yale maovu yanabadilishwa kuwa mema, basi mimi nitakuwa na mengi zaidi. Umeona hakika ya maneno haya. Kwa hiyo muwe na faraja. Mimi mwenyewe binafsi nafurahi kwamba ala, kana kwamba hizi hadithi sijaziona siku zote. Maneno yaliyozungumzwa yanatisha, si mchezo, unaenda motoni hivi hivi, lakini yametukumbusha kisawasawa. Sasa na sisi wakati mwingine tusiakalie kwa kughafilika. Yaani maneno ya dini hutaki kusinzia, hiyo sio sakina. Sisi wataalamu wa ruqya za sheria, miongoni mwa adilla shayatini, alama zake ni mtu kulala wakati wa mawaidha au wakati wa kusoma Qur'an. Hao masahaba wasingefahamu kama wangekuwa wanasinzia. Saina Yahya anaambiwa, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, shika dini kwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo siku nyingine msiwaone wahadhiri ndo wanapita wanatutengenezea pepo. Kwanza tuaidhike na tuchukue mazingatio na tutie nia kusamehewa madhambi yetu. Kwa hiyo hapa nakwambieni msiogope kufa. Mtu akitoka nje hapo yeye peponi, semeni inshallah. Wallahi kweli nakwambieni peponi. Na Dr. Sule naye hajiapizi kweli, umri umeisha, lakini Mungu amfikishe miaka 100. Mtume asema amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umati wangu kati ya 60, faqalilun man tajawaza dhalika, wachache watakaotoboa mbeleni. Ni kweli yeye mwenyewe kafa na umri wa miaka 60. Saibu yake Abubakar ni Siddiqi kafa na umri wa miaka 63. Mke wake kipenzi Khadija umri wa miaka 65. Imamu Shafi miaka 50 na ngapi sijui na mbili. Na wengi katika ulama waliondoka hivyo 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 hivyo. Lakini atoboi ifike 100 kwa sababu tunamuhitaji. Semeni amin. Hata kama hataki nyie semeni amin. Kufa si mchezo.
Mia baba wanakuokota
Huokotwi.
100.
Mimi juzi nimeenda Kenya na mkwe wangu wa mke wangu mdogo, tumemzika juzi, ana umri wa miaka 115 na yuko fiti, na yuko fiti, na yuko fiti kabisa. Ana mtoto wake miaka kama 90 na kitu hivi, ana mtoto wake huyo. Na huyu mzee karibia, yani kila siku anahitimisha Qur'ani, kila siku anahitimisha Qur'ani. Ni mzee, habari zake nzito, ndoto zake zinakuwa za kweli, ndoto zake zinakuwa za kweli. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya waja akiwaona wanafaa sana, anawachelewesha watu wapate faida, watu wapate faida. Kwa hiyo usione hizi comment zinazoomba dua kwamba zinapita patupu, pia nazo zinabarikiwa ndani yake. Kwa hiyo mimi niseme insha Allahu kheri, Mwenyezi Mungu akijalia, Ijumaa tutasali pale msikiti wetu wa Mwananyamala ambapo tumealikwa, na timu yetu itakuwa kama kawaida. Maimamu tu misikitini safari hii nakuambieni kabisa, mkiwa na mchango wenu mtuambie mapema, kwa sababu tukija barnamaj katika msikiti watu wote hao wapate vipindi inshallah khair. Sheikh Omar apate kusoma, naam, na mwingine apate hivyo. Lakini pia hiyo tarehe 20 Mwenyezi Mungu akijalia tamsapoti Sheikh Jafari. Nimeona hapa karusha tangazo, hizi safari si za kuacha, kwa sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mimi naweka azma insha Allah nitakwenda Dodoma kwa sababu nimemwona Sheikh Omar katajataja mambo ya jitimai, na kama tutafanikiwa kwenda basi siku zote tatu tukamalize hapo, tuombe dua, tusimame usiku. Unajua yadullahi ma'al jamaa, mkusanyiko wa Mungu uko pamoja na wengi. Sisi tunafanya dawa na tablighi ya Kiwalani, tunakusanyikaga, lakini hatufanyagi qiyamu laili ya pamoja pamoja, ni infradia. Kwa hiyo pia nina hamu kwenda kuona mazingira ya tablighi nyingine, kwa sababu sisi Waislamu tuko huru kweli kweli. Ninachotaka hizo dua hizo. Kuna maneno ameyaongea sana hapa Dr. Sule, yamensisimua. Mimi mwenyewe natiania Hata kama nitakufa leo nitaandikiwa insha enda Dodoma inshallah khair. Na hizo ndo safari zetu. Ikiwa tumepewa hela za mafuta, ikiwa tumepewa pengine vipando, sasa jihadi yenyewe iliyobakia nini eti? Mara nyingine kazi zinatubana, lakini inahitajika jambo la dini litubane zaidi. Kwa hiyo inshallah khairi, mimi nitakwenda, na si mwaliko huo tu, ikitokea mialiko ya khairi tutakwenda inshallah khairi.
Labda niulize swali hapo Sheikh, samahani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hiyo Ijumaa tuna swali Mwananyamala na Ijumaa tuna safari ya Dodoma. Kwa hiyo baada ya swala ndo tunaondoka. Yaani tuna swali, tunachapa pilau alafu ndo tunakwenda.
Uliniambia wewe ikiwezekana kusali hapa. Mimi nafikiri tutalipanga hili.
Inshallah.
Nafikiri tutalipanga kwa sababu yote ni yetu, hakuna kitakachoshindikana.
Hata usiku tunaweza kutembea, hata asubuhi.
Inshallah. Na mara nyingi mimi huwa nasafiri usiku.
Basi limeisha.
Na mimi mniite Israel kama Nabii Yakub, napenda sana safari za usiku. La mwisho kabisa, mbele yetu ziko online nyingi sana. Kwanza kabisa online ya Dr. Sule ambao amesema Islah Islamic Online TV, lakini pia mbele yetu ipo online ya Al Khair TV, lakini Oba au Omar Bakari Online TV iko mbele yetu, lakini pia iko Adelinki na Sky Modern Online TV, zote mbili hizo, lakini na TV ya Riyadh Online TV, lakini pia na Qiblatain Online TV, na online zingine hazipo, lakini nafikiri zitawasilishiwa kama Akasha Online TV, lakini pia pamoja na Saimu Online TV, Saimu Go Online TV na Makir Online TV na Kalam TZ Online TV. Hii sasa ya Othman Michael anaifanya mwisho kwa sababu watu huwashika cha mwisho. Hii lazima ifagiliwe. Usipo subscribe na kutizama hii online TV, Othman Michael Online TV, usishangae ukapata madhambi.
Ina vitu vikubwa.
Othman Michael Online TV, hii ni TV ya nyumbani. Jitahidi sana kufuatilia, lakini niombe radhi tu kidogo, Niombe radhi kidogo tu. Hizi online tunakutana nazo zinafanya juhudi kubwa sana, lakini kuna zile safari za dharura, chap imetokea jambo, mara nikaenda peke yangu kufanya muhadhara na chombo kimoja ambacho kitakuwa ni Othman Michael Online TV, ukakuta tukio ni zuri, lakini kwa bahati mbaya sauti imeingia hovyo, vinatokea vitu kama hivi. Kwa hiyo hapa usoni kuna vipindi kama vitatu, vinne, vitano ambavyo watu wanavipenda vya salatu ala nabii na yale mambo ya hasad. Kwa kweli havikuingia uzuri, lakini sasa ni vitamu, niliona niviachie hivyo hivyo, lakini mafundi niliwaambia hivi haviko sawa, ila mrushaji ni mimi, nikaviachia hivyo hivyo, na nimeombwa nivirudie, si neno, nitavirudia kwa sababu ya faida kwa umma. Tutavirudia inshallah khairi biidhnillahi alkarim. La mwisho kabisa, hapo siongezi tena. La mwisho, sisi tuko hapa nchi ya Dar es Salaam, lakini Buguruni, mkoa wa Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, Buguruni Rozana. Tunashughulika na mambo mbalimbali, hususan visomo na dawa za kiasili hizi, dawa za maradhi mbalimbali, dawa za kiasili, dawa za sunna. Na hizi dawa karibia kote duniani tunazisafirisha ndani ya siku 3, siku 5, tumechelewa basi at least wiki moja. Popote ulipo una uwezo wa kupata kisomo popote ulipo, na unaweza ukapata na dawa zetu popote ulipo. Lakini pia sambamba na hilo, hizi siku mbili tatu inshallah kabla ya hizi safari nitatoa kisomo, na hicho kisomo hicho kitakachobakia wewe utasikiliza kisomo kile, alafu utatumishiwa dawa, kwa sababu nimepata simu ambayo imenifariji katika simu nyingi. Mtu mmoja alipiga simu kutoka jirani tu Kenya hapa kwamba wana mtoto wao ni mgonjwa, ana mashetani wamekaa katika kile kisomo ambacho nilikitoa kile, basi wamesikiliza yule mtoto mashetani yote akamtoka, sasa kakaa sawa kabisa. Kwa hiyo walikuwa wakiniuliza, sasa shekhe, huyu taratibu yake vipi? Aendelee kusikiliza au umtumie dawa atumie? Kinga yake ni nini asipatwe tena, asipatwe tena? La mwanzo kabisa hili nitalijibu kwa upana katika video ijayo, kwa sababu video hii ni ndefu sana hii. Nitalijibu kwa upana, lakini hatua ya kwanza, huyo inawezekana kishapona kabisa bila kupata dawa na yasimrejee, kwa sababu Qur'ani yenyewe ndani yake ni kinga, ndani yake ni wikaya.
Kubwa zaidi, kama ni mtoto wa kike mfundisheni kujistiri zaidi, lakini pia kudumu na udhu, asome dua za asubuhi na jioni, Mwenyezi Mungu atamuondoshea biidhnillahil karim. Baada ya hayo niseme wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.